Mama alisema kwamba uchumba umethibitishwa, umeshatolewa mahali, na kuna kiongozi wetu wa praise team anaitwa Tonto.
Hey! Mtoto akikongwa anakwenda mpaka chini, mpaka chini. Piga makofi. Ehe. Nzuri eh?
Siku ya harusi yake alimtambulisha mshenga aliyeenda alikuwa ni mchungaji Masinga, alienda kwenye familia ya binti. Kwa hiyo kumbe hata kwenye walokole pia sio kwamba hakuna washenga, washenga wapo, umenielewa?
Wapo. Yeah.
Ujasiri, kwa nini ujasiri hatuna wa kuongea?
Ujasiri upo, ujasiri upo, lakini ujasiri ule unakava.
Ujasiri si kwamba haupo, upo.
Sijui unaelewa, yani sikiliza, ujasiri yani unakava, unakava, yani kuna jaradio.
Eh. Hauwezi ukaenda tukawa mtu wa mitaani.
Twende Mwakisugu, Mwakisugu,
Yeah.
Mimi niombe niwajibu kwa hili swala la ujasiri, haijalishi uko mtaani, hata mtaani wapo madomo zege, kanisani wapo domo zege.
eh, eh, eh,
Inatokana na vitu.
eh.
Unajua binadamu tumegawanyika makundi manne.
Mm.
Kuna watu ambao hawaongei kabisa, yaani mtu anaungulia moyoni, yaani anakupenda kweli, anataka kulipuka. Mimi hapa nampenda Princess hapa, Mwesa hapa ananifanyia mpango, unaona?
Eh,
Pia anakubali.
Unaona, unaona?
eh, eh, tuendelee.
Umeona?
Mm.
Kuna makundi yanaitwa sanguine. Hayo makundi ni watu ambao wanaongea ongea sana.
Sanguine ni watu gani?
Kwa mfano nani hapa?
Mm. Mm.
Kama nani Dainesi au tuchukue nani huyu hapa Agnes
Mm.
Agnes.
au mwenyekiti wetu Damas Komba.
Mm.
Anaongea sana.
Mm.
Watu wale hata awe ameokoka amefanyaje, amejazwa na Roho Mtakatifu, ataenda kumwambia Kristo nakupenda. Umeona? Hilo kundi la pili kuna wanaitwa melankoli.
Mtu wa pili, twende twende. Mm.
Melankoli ni watu watakatifu sana. Yaani anatafakari, unaweza muda wote ukajua huyu mtakatifu ni padri gani. Muda wote yeye, yani ni mtu ambaye kisaikolojia, yani yeye anaongelea vitu vyake viko ndani. Unaweza kumpikia chakula kizuri kabisa.
Mm.
Amekipenda, asiseme, lakini asemea moyoni, bwana nimefurahi.
Nimefurahi.
Kweli asante sana.
Mm.
Ila hana ule uwezo wa kutoa.
Ujasiri.
Sasa wale watu ndio ambao wanawasemea kwa nini madomo zege. Na si kwamba eti kanisani ndio hawatawatongoza. Watu wanatongoza kwa taarifa yako, watu wanaongea nao vizuri kabisa, ila sema tu kwa sababu watu wanakuwa wengi hawako serious, ndio maana watu wanaonekana kama sio ni madomo zege, kwa sababu ya kukosa userious ule kwamba sasa hapa nikienda kuna nini, kwa sababu kanisani kumewekwa utaratibu kwamba bwana ukimfuata binti fulani kumwambia mambo yako, maana yake moja kwa moja unaenda kutangaza.
Mm. Mm. Kwa mchungaji.
Sasa uende kwenda kutangaza, kwa sababu viongozi wapo kwa ajili ya kuondoa hiyo mtathmini hiyo hayo matatizo ambayo yanasababisha isomeke kanisa kama ni sehemu ni kijiwe cha wahuni.
Mm. Mm.
Umeona?
Sasa inakuja tunaona
Sasa sikiliza.
Subiri tumalizie. Kundi la tatu.
Yaani ili sasa hivyo sio usmati.
Yaani tunafuata wakamata
Yaani sio sasa, sio kwamba wewe ni domo zege. Maana yake wewe ni serious. Wengi wanakuwa hawako serious. Ndio maana wanaonekana kama ni domo zege. Kwa kukosa userious ule ndio unaonekana domo zege, lakini udomo zege wapo. Ni watu ambao wanashindwa kabisa kuongea. Lakini kundi la tatu ni wale wanaitwa koleriki wale.
Mm.
Koleriki ni mtata tu. Yaani yeye ukikutana live hapo bwana Salo, mimi nishakuelewa nini, fresh fresh. Kama hutaki basi basi.
Mm.
Lakini mwingine tena naye ni wale ambao sasa hapo ndio kama wale wanahitaji sasa nani yule nani chawa aende akafanye fanye mambo pale kidogo.
Msaidizi. Msaidizi. Chao.
Umeona?
Msaidizi.
Amsaidie. Kwa hiyo makundi haya yapo hata mtaani, si kwamba kanisani tu kwamba eti watu hawatongozi, watu wanatongoza vizuri kabisa.
Sawa.
Anyway, kuna mtu mmoja hapa hajaongea kabisa. Tunataka tujue yamkini labda ni miongoni mwa watu ambao hawana ujasiri.
Tumsikie.